Bila kukona siwezi maliza lisa bila kusikia sauti yako.
Basi tutoke.
Kaa jamani, tunaenda wapi? Si tupumzike tu, mimi nimechoka.
Vile twazidi pendana, wanaumbuka washakuna kuendo kumbato langu.
Hivi unajikuta nani wewe? Eh?
Acha vile twafanana, nazikwa chikatu akaruba vile twagandana.
Labda sio mimi. Yaani tena uje nyumbani eti nimekumisi, nimekumisi. Yaani sikanyagi kwako hapa.
Ah, nilikuwa kwa kule vile kule kwenye bustani.
Sikia, mimi nimekuita hapo unisaidie kufungua mlango. Hivi ndivyo mzuri hivi jamani? Huyu kijana kwa nini hataki kunielewa? Au haelewi kipi hapa? Sio hata lini atakuja kuelewa hisia zangu.
Vile twazidi pendana, wanaumbuka washakuna kuendo kumbato langu. Upepo shwari mwanana, ozando zandu, yani kapacha vile twafanana. Na si kwa chikatu, karuba vile twagandana, manyaku nyaku.
Sio hata lini atakuja kuelewa hisia zangu.
Madam, chai inazidi kupoa kule, alafu mchana pia unajua unatakiwa ule. Twende basi ukale.
Nakuja, unajua nahangaika hapa, nataka niwasiliane na dada. Si unajua tangu jana hajaja.
Ah, basi ukimaliza kuwasiliana na dada, mwambie pia na yeye namwandalia chakula chake, awahi kufika haraka.
Unamjua yule alivyokuwa na varangati.
Haya, mimi niko ndani.
Haya, poa, ngoja niendelee kujaribu kumpigia maana mpaka napata wasiwasi.
Haya, sawa. Boss, chakula kinazidi kupoa, na kama unavyojua chakula kikipoa huwa hakina ladha inayostahili.
Sasa mbona umechukua simu yangu?
Nimechukua simu yako kwa sababu nimekuita mara ngapi? Eh?
Kwani mimi nilikwambia nafanyaje kwenye hiyo simu?
Okay, sikia, dada yako utaongea naye kwa wakati wako. Umenielewa? Haya, twende ukale.
Wewe, lazima
Twende ukale.
Bila kukona siwezi maliza lisa bila kusikia sauti yako. Kwanza hujawahi nikifu kwako napona, vile twazidi pendana, wanaumbuka washakuna kuendo kumbato langu. Upepo shwari mwanana, ozando zandu, yani kapacha vile twafanana. Na siku
Kendi, nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Nataka nijue vipi tunaweza tukaa kama tulivyokuwa hapo awali.
Hivi mimi nawe tuliishia wapi kwenye mahusiano yetu? Kwa sababu sielewi mimi. Umeniajiri kwenye nyumba yako nifanye kazi, sawa, sijakataa, lakini bado haibadilishi chochote kati yangu mimi na wewe. Niweke wazi, bado unanipenda au nifanye mambo yangu mengine tu?
Tena najua hutaweza kunielewa, lakini nimekuletea hii zawadi, smartwatch. Hii ni kitu kidogo sana, lakini nataka kuona ukiwa na furaha muda wote, hata kama hujui kabisa vile ninavyohisi.
Lakini bado haibadilishi chochote kati yangu mimi na wewe. Niweke wazi, bado unanipenda au nifanye mambo yangu mengine tu?
Ndiyo, inawezekana tukawa kama mwanzo. Sema ni kwa kilichotokea hapo nyuma ni ngumu kurudi. Kukupenda bado nakupenda.
Ah, that is sweet of you. Lakini si unajua mi sina interest na vitu kama hivi. I mean, I appreciate it, but you don't have to do all this for me.
Nashukuru kwa kunielewa tena, na hii ni ishara tu ya kujali kwangu.
Yaani nakupenda tu sana, ila si unaelewa pale nyumbani, tukiwa pale nyumbani inabidi niwe kama bosi. Umeona? Tulikuwa na ndoto ya kuwa pamoja, lakini yani ni ngumu kurudi nyuma.
Na nataka uone kuwa hakuna shingo ngumu.
Okay. But I don't know if I'm ready for this kind of relationship. You know, I'm still figuring things out. I really like you as a friend.
Inabidi tuendelee tu mbele. Umeona? Baada ya kilichotokea inakuwa ni ngumu kurudi pale nyuma.
Sawa. Hivi ni kosa gani ambalo nilifanya labda, au ni kosa gani ambalo halisameheki?
Sijakataa kila kosa linasameheka, lakini kwa wakati wake. Umeelewa? Alafu nimekumbuka mtoto umemwacha na nani?
Ah, mtoto nimemwacha na Esther.
Oh, yeah. Umemwacha Esther na mtoto. Alafu yule mdogo wangu si unamjua mambo yake yale. Anaweza kumwangalia mtoto vizuri kweli?
Kwa uzuri zaidi nimehakikisha ni mtoto au nimemwachia uji wa kutosha, maziwa ya kutosha na kila kitu kitaenda sawa kama kilivyopangwa.
Oh, yeah.
Not sure. I feel the same way. But just to be clear, this doesn't change anything between us. I don't want you to feel like, sijui hata nisemeje. It's just complicated for me.
Sawa. Nimetoka mara moja, kuna sehemu naenda, ila nikasema nije nikuone kwanza kidogo, afu then niendelee na mishe zangu.
Okay, lakini nataka nikwambie jambo moja Kendi. Hata mtu maskini ana thamani ya kuheshimiwa, ana thamani ya kupendwa. Haimaanishi kuwa mimi kuja kufanya kazi nyumbani kwako ndo nilete mimi dharau. Hapana, sio mimi tu, hata watu unaokutana nao huko njiani, mtu yoyote anahitaji upendo na thamani, na ndo jambo kubwa ambalo nilikuwa nahitaji kukuambia.
Oh, Mm.
Tunes.
Oh my tone, yeah. Ah. Haipiti siku bila kukona, siwezi maliza lisa bila kusikia sauti yako. Kwanza hujawahi nikifu kwako napona, vile twazidi pendana, wanaumbuka washakuna kuwe.